Habari za wakati huu, natumai upo salama kabisa. Ni siku nyingine tena nzuri ambayo umepata nafasi. Ninayo furaha kubwa sana siku ya leo kukukaribisha katika mwendelezo wa masomo yangu ambayo huwa ninakuletea katika chaneli hii, na natumai umejiandaa kunifuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Siku ya leo nina somo zuri, fahamu faida 10 za kuaminiana katika maisha. Tunapokuwa tunaishi, jambo la kuaminiana ni la muhimu sana. Je, unapata faida gani unapokuwa unamwamini mwenzako? Faida ya kwanza ambayo huwa inakuwepo watu wanavyoaminiana, utamfanya huyo unayemwamini asikutendee ubaya wowote ule. Imani kwa mtu mwingine, na mtu anapoweka imani kwako, anapokuamini, inaondoa uadui, inaondoa ubaya, inaondoa hali ya kufanyiana ubaya, kwa sababu wanakuamini, kwa sababu unamwamini, utafanya msitendeane ubaya wowote huo ule katika maisha yenu. Mtakuwa mkiishi kwa amani, hakuna ubaya wowote utakaotawala kati yenu kwa sababu mnaaminiana. Lakini faida ya pili, utabadili tabia ya huyo unayemwamini. Kama alikuwa ana tabia ambazo sio nzuri, tabia ambazo zilikuwa zikileta shida kati yenu, lakini kwa sababu unamwamini naye anakuamini, utakuwa chanzo cha yeye kubadilisha tabia zake. Kama zilikuwa ni tabia zisizofaa, basi wewe utazibadilisha kwenda kwenye tabia zinazofaa, naye atabadilisha tabia zako. Utajikuta unabadilika tabia kwa sababu kuna mtu anakuamini, hauwezi ukamwangusha kwa namna yote, ikiwa kitabia na vitu vingine. Kwa moja ya faida kubwa ya kuaminiana katika maisha ni kubadili tabia ya huyo unayemwamini. Lakini pia faida ya tatu, unapomwamini mtu au unapoamini watu, nao wanakuheshimu. Hii inasaidia kukuza thamani. Kama ambavyo unajua kwamba ukikiamini kitu utakiongezea thamani. Hivyo thamani huwa inaongezeka na heshima huwa inaongezeka kwa sababu unamwamini au watu wanakuamini, wanakuheshimu kwa sababu wanakuamini wewe au unawaamini wao. So ile hali ya kuaminiana inajenga heshima kati yenu kwa nyie ambao mnaaminiana, na kufanya kwa maisha yenye muonekano na mvuto wa kipekee kati yenu katika maeneo ya kazi au labda maisha yenu ya kifamilia, urafiki na kadhalika. So tunaposema kuaminiana ni kwamba katika nyanja mbalimbali. Faida ya nne ambayo utaipata au inayotokana na kuaminiana katika maisha, utapunguza msongo wa mawazo. Unapokuwa nazungumza kuhusu kupunguza msongo wa mawazo, ni kwamba unakuwa hauwezi kumfikiria mwenzako au huyo unayemwamini mawazo hasi, tunaita negative thoughts. Hauwezi kuwa na mtazamo hasi juu ya huyo unayemwamini. Hauwezi kuwa na mawazo kila mara juu ya huyo unamwamini. Hii hasa kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano. Kama una mpenzi wako, una mchumba wako, hauwezi kuwa na mwazia mawazo hasi, kwa sababu unapokuwa na mawazo hasi katika akili yako unaongeza msongo wa mawazo. Hivyo unavyomwamini na kuwa huru naye na kumwamini kwamba hakuna shida, hauna yale mawazo mabaya juu yake, hiyo inakuweka wewe kuwa katika hali nzuri na kupunguza ule msongo wa mawazo wa kumwazia mawazo ambayo sio. Kuna watu wengine huwaga wanawaza mawazo mabaya. Naomba nikueleze kwa kina hapa, hasa kwa wale waliokuwa kwenye mahusiano, hasa yale mahusiano ya mbali ambayo watu wanakuwa mbalimbali. Anakuwa anawaza, akimpigia simu asipopatikana, akimpigia simu akiwa anatumika, yanakuja mawazo mabaya kwenye ufahamu wake ambayo yanaita ni negative thought. Anaanza kufikiria vile vitu ambavyo hata havipo. Sasa hiyo inakuwa inamjengea mtu msongo wa mawazo. Lakini kama mtu unamwamini, umempa nafasi katika moyo wako, basi ukiishi kwa kuaminiana na mwenzako utapunguza msongo wa mawazo. Hii ni faida mojawapo ya kuaminiana katika maisha. Faida ya tano, huongeza umri wa kuishi. Unaweza ukasema ukajiuliza kwa sababu gani? Kwa sababu Akili yako inakuwa ina energy wakati wote, ambayo inapelekea mwili wako kuwa na energy wakati wote, unakuwa na nguvu kwa sababu unakuwa unajitenga mbali na mawazo hasi na misongo ya mawazo, depression. Kinga zako za mwili kuwa imara na kuwa mtu mwenye maisha yenye furaha wakati wote, maisha yenye amani, hivyo na kuishi umri mrefu na kuishi miaka mingi kwa sababu unaaminiana na watu wako wa karibu kazini, watu wako wa karibu, familia, mwenza wako na kadhalika. Faida ya sita, hupunguza kiwango cha kulipiza kisasi. Unakuwa ni mtu ambaye hauwezi ukalipa mabaya kwa yale ambayo ulitendewa labda huko nyuma, kwa sababu unamwamini mwenzako. Kuna watu wengine wanakuwa ni watu wa kuishi kwa visasi kwa sababu anakuwa hana imani na mwenzake. Kwa anajua kwamba yale yaliyomtokea yeye huko nyuma anaweza akafanya kwa huyu ambaye yupo naye, hasa kwa watu ambao kwenye mahusiano. So unaweza ukaona hata sio kama hata kwa watu ambao hawapo kwenye mahusiano, bali katika tu urafiki wa kawaida, familia na kadhalika. Mtu asipokuwa anamwamini mtu, kama hana imani na mtu, itakuwa ni rahisi sana kuweza kuwa na kiwango fulani au hali fulani ya kulipiza kisasi. Lakini muamini mtu kamweka karibu, hautakuwa na hali ya kuweza kulipiza kisasi kwa sababu utakuwa unamwamini mtu huyo, mnaaminiana, na yeye hataweza kujenga hali ya kulipiza kisasi juu yako, hatakuwa na visasi. Hata kama kuna jambo labda alikufanyia, labda hataweza kuwa na hiyo hali kwa sababu mnaaminiana. Faida ya saba, huongeza uwezo wa ubunifu na uzalishaji, hasa katika maeneo ya kazi na sehemu nyingine za uzalishaji. Inaweza kawa maeneo ya viwandani, kazi binafsi, sehemu za taasisi na kadhalika. Hiyo inazalisha, inaweza kuongeza ubunifu na uzalishaji kwa sababu wote mnakuwa mna nia moja, mna malengo mamoja, mna nia mamoja na mnafanya kazi kwa pamoja. So hivyo inaweza kuongeza uwezo wa ubunifu wa mtu mmoja mmoja au kikundi kwa sababu ya watu kuaminiana. Faida ya nane ambayo tunaweza tukaipata kwa sababu ya kuaminiana katika maisha, huimarisha mahusiano ya kijamii. Tunapokuwa tunaaminiana, hii inasaidia hata katika uhusiano wa kijamii. So jamii inakuwa ni jamii yenye ustaarabu fulani mzuri au utaratibu fulani mzuri ambao jamii inakuwa haina matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kutokea sababu wote mnaaminiana. Hakuna matukio ya unyanyasaji, hakuna matukio ambayo ni yanahatarisha maendeleo labda ya watoto na kadhalika, kwa sababu ya jamii ile inakuwa ni jamii yenye kujenga kuaminiana na kuheshimiana. Hivyo inakuwa inasaidia kuimarisha uhusiano mzuri wa kijamii kwa sababu ya watu katika jamii hiyo ni watu wenye kuaminiana. Hakuna mtu ambaye anakuwa na wasiwasi na mwenzake kwa sababu wanaaminiana. Lakini pia faida ya tisa, inakuwezesha wewe kutokata tamaa. Unakuwa mtu mwenye nguvu, hauwezi ukayumbishwa na kitu chochote kile cha kukatisha tamaa kwa ile hali ambayo inakuwa ndani yako ya kuaminiana katika maisha. Faida ya mwisho ni faida ya 10 ambayo nakwenda kumaliza, ni nyenzo. Kuaminiana ni nyenzo kuu ya kufanikiwa katika maisha. Ukitaka ufanikiwe katika maisha, jenga imani ya kuaminiana na uwafanye watu waweze kuamini pia wewe, basi utafanikiwa sana, kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye una uaminifu ndani yako. Watu watakuamini, watakupa kazi wakiamini ya kwamba mtu huyu tuliyempa ni mtu sahihi, anaweza akafanya kazi kwa usahihi. Kwa kila jambo utakao ukilifanya litakuwa linafanikiwa, kwa sababu umeshajenga sifa nzuri ya watu kukuamini wewe katika maisha, na hivyo utafanikiwa sana katika kila nyanja, kiakili, kimwili, kiuchumi, kijamii. Hadi kufikia hapa sina mengine ya kuongeza. Natumai umejifunza vizuri kutokana na kile ambacho nimekueleza. Usiache kuendelea kufuatilia masomo yangu mengine katika ukurasa huu. Ni mimi mwanasaikolojia wako John Dismas. Karibu sana.